Jacqueline, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, niweze kuuliza maswali yangu mawili ya nyongeza. Pamoja na kwamba tunajua serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ina jitihada ya kupunguza ajali za bodaboda. Tukiangalia kwa mwaka 2019 tulikuwa na ajali 540, 567, lakini 2020 tuna 240. Lakini je, serikali, jeshi la polisi lina mpango gani wa kuhakikisha ajali hizi zinapungua zaidi? Kwani tukiangalia wahanga wakubwa ni vijana ambao wengine wanawake na wazazi wao kina mama, ambao mama na wanawake ndio wanaopata shida ya kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Na swali langu la pili, kutokana na utafiti unaoonyesha askari wastaafu wanachelewa kupata mafao yao, je, wizara husika ina mpango gani kuhakikisha askari hawa baada ya kustaafu wanapatiwa mafao yao kwa haraka?
Asante sana Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Spika, ili kuepusha askari hao wanapokuwa kazini kuweka rushwa kwa ajili ya kujilimbikia pesa.
Asante sana. La pili liko pembeni kidogo, lakini jitahidi kulijibu pia. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu ya maswali hayo tafadhali.
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika suala msingi inaonekana Mheshimiwa tumempa sababu moja au njia moja ambayo tunaweza tukaitumia katika kuepuka hizi ajali. Lakini zipo njia ambazo tumeshazichukua kama serikali na nyingine tumembioni kuzichukua kwa kushirikiana na wizara nyingine au kushirikiana na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba hizi ajali za barabarani zinapungua. Cha kwanza tumefikiria kuendelea kuwafundisha zaidi hasa hao vijana wa bodaboda namna ya kutumia hizi alama za barabarani ambazo zina uwezo mzuri wa kuwaeleza kwamba wanakoelekea wanaweza wakapata ajali. Lakini chengine, tuna mpango sasa wa kutengeneza mfumo wa kufunga ama kutengeneza mfumo wa kukontroli ajali kwa kutumia vidhibiti mwendo ambavyo tunahisi hivi vinaweza vikapunguza ajali. Lakini pia tuna mpango wa kufanya marekebisho baadhi ya maeneo katika marekebisho ya sheria hii ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye masuala ya faini na masuala ya adhabu katika masuala haya ya barabarani. Aidha, napenda tu nichukue fursa hii nimwombe Mheshimiwa mbunge atusaidie pia kuwaelimisha vijana, kwa sababu naamini katika mkoa wake vijana wa bodaboda wapo, basi aizidi kuwaelimisha. Mheshimiwa Spika, napenda pia kujibu suala la pili la Mheshimiwa mbunge, suala la mafao ya askari. Mheshimiwa Spika, kwa kweli wizara tunajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunawalipa wastaafu maposho yao mara tu baada ya wao kustaafu. Na niwaambie kwamba katika kipindi cha 2019 2020, 2018 2019 tumejitahidi kati ya wastaafu 591, jumla ya wastaafu 479 tayari tulishawapatia mafao yao, na sasa hivi wengi wanaishi wakiwa katika maisha mazuri. Lakini kikubwa Mheshimiwa Spika, kinachokuwa kinatukabili kama sehemu ya changamoto, inafika wakati inakuwa sasa OC nazo na bajeti nayo inakuwa mtihani, kwa hiyo tunafika wakati ndio maana wanachelewa kidogo. Lakini hata hivyo nimuombe tu Mheshimiwa mbunge, kama atakuwa kuna mtu ambaye hajapata mafao yake na mistaafu, basi tukitoka hapa tuonane tuone namna ya kumsaidia.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, asante.